Bwana Yesu asifiwe. Ni majira mengine na wakati mwingine ambao tumepata neema na fursa hii ya kukutana tena mahali hapa katika kipindi hiki cha Madhabahu ya Maombi. Siku hii ya leo ninapenda kukukaribisha wewe ndugu mtazamaji katika kipindi hiki cha Madhabahu ya Maombi ambacho kinaletwa kwako na mimi Maria Godfather Grayson wa ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Madhabahu ya Maombi tutaenda kujifunza kwa habari ya silaha za ushindi dhidi ya shetani. Tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa ajili ya kipindi hiki. Asante kwa fursa ambayo umetupatia mimi pamoja na mtazamaji wangu. Ninamwachilia mtazamaji wangu katika neema yako. Acha iwe ya kwamba akapate neema ya kusikia vyema na kuelewa. Nami ukanipe neema ya kufanya vyema, kunena katika namna ambayo kila mmoja ataelewa kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza kwa habari ya silaha za ushindi dhidi ya shetani. Zipo namna nyingi ambazo shetani amekuwa akitesa maisha ya watu. Nyewe wenyewe ni mashahidi ya kwamba ndoa nyingi zimekuwa zikiteseka, familia nyingi zimekuwa zikiteseka kwa sababu adui ameweka mkono wake katika watakatifu wa Mungu. Na ndio maana unakuta watu wanahangaika sana, familia haziendelei, ndoa haziendelei, kila siku watu wanafarakana kwa sababu kuna adui ambaye anafuatilia familia hizo. Leo hii nataka nikuambie jambo moja ya kwamba upo ushindi ambao tunaweza kuupata dhidi ya hizo nguvu zote za uovu. Kuna ushindi ambao tunaweza kuupata, na ushindi huo leo ninaenda kukujulisha siri yake kwamba tunaupata kutokana na nini. Mtume Paulo alivyokuwa akifundisha katika Korintho alisema kutoka ile wa Korintho wa pili mstari ule wa 10 kuanzia mstari wa 3 hadi ule wa 6, anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila hila na kila kitu kilichoinuka kilicho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unasoma hapa Mtume Paulo anavyotuambia ya kwamba hatufanyi vita vyetu katika jinsi ya mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vita vyetu hatuvifanyi kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika nani? Mungu aliye mbinguni. Ndiko ambako silaha zetu zinapata nguvu. Na hizi silaha ni dhidi ya kumpinga shetani, ni kwa ajili ya kumpinga shetani ambaye yuko tayari anaendelea kuyaangamiza maisha ya watakatifu wa Mungu ambao hawana maarifa na ufahamu juu ya hizi silaha ambazo Mungu ameziachilia kama silaha ambazo zinaweza kuwasaidia katika kumshinda huyu shetani. Hapa inatuonyesha kwamba shetani ambacho anapambana nacho zaidi ni elimu ya Mungu. Na elimu ya Mungu tunaipata wapi? Ni katika maandiko. Shetani anachokipambana nacho sana ni kwamba akupofushe wewe ufahamu wako. Usiwe na macho ya rohoni ya kuweza kutambua yale yaliyo katika ulimwengu wa roho, yale ambayo yanaendelea katika maandiko. Maandiko yanatuambia kila kitu. Hakuna kitu ambacho kimefichika katika maandiko. Kila kitu kinapatikana katika maandiko. Kwa hiyo katika maandiko ndo tunapata hiyo elimu ambayo inatusaidia sisi kumshinda huyu shetani ambaye kila siku anapambana na maisha yetu, ambaye kila siku anapambana na uzao wetu, ambaye kila siku anapambana na afya zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasisitiza kusema kuhusu silaha hizi katika Waefeso 6 mstari ule wa 10 hadi 12. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kupambana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Kwa hiyo sio vita ya kuanza kushikana na kushikana mashati kwamba vipi, mbona iko hivi, mbona iko hivi. Ni vita ambayo iko katika ulimwengu wa roho. Na ukizingatia mwanadamu ni roho.
Tunaishi katika mwili huu. Wewe ni roho halisi, unaishi katika mwili huu. Mwili huu umekuhifadhi. Kwa hiyo hata vita unaopigana sio juu ya mwili huu unaouona, bali ni juu ya roho. Ni vita ya kiroho ambao tunapata silaha zake. Anasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu muweze kuvipiga vita vizuri, muweze kushindana, kwa sababu kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Ni juu ya majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Hayo majeshi ya pepo wabaya ni katika ulimwengu wa roho na wala sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Mpendwa mtazamaji, endelea kufuatiliana nami, utaelewa kile ambacho nataka ukijue. Bwana Yesu asifiwe. Zifuatazo ni silaha ambazo zinaweza kukusaidia wewe kushinda vita hivi vya kiroho. Silaha yetu ya kwanza inasema kujifunga kweli katika kiuno chako. Bwana Yesu asifiwe. Kujifunga kweli katika kiuno chako. Tunaipata katika Waefeso 6 mstari wa 14a. Anasema hali mmejifunga kweli, hali mmejifunga kweli, basi simameni. Anasema hali mmejifunga kweli viunoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waefeso 6 mstari wa 14 utakutana na hilo andiko. Anasisitiza kwamba tu hii ni silaha, kweli ni silaha ambayo tunaweza kushinda hizi nguvu za uovu. Ni lazima tuwe watu wa kweli ambao tunashika kweli. Kweli tunaipata wapi? Tunaipata katika neno la Mungu. Neno lenyewe ndiyo kweli. Ukisoma Yohana ile 17 mstari wa 17 anasema neno ni nini? Ni kweli. Neno la Mungu ndiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hilo andiko utakutana na maandiko yanayosema ukawatakase kwa ile kweli ya neno lako. Neno la Mungu ndio nini? Ndio hiyo kweli yenyewe. Kwa hiyo lazima ukajifunge kweli katika kiuno chako. Katika maisha yako unavyoishi, ili uweze kumshinda shetani, ni lazima uwe mtu mkweli, mtu ambaye unasimama na yale ambayo maandiko yanasema. Neno la Mungu linasema wazi, linatupa mikakati iliyo wazi, jinsi Mkristo unavyotakiwa kuenenda, jinsi gani unavyotakiwa kufanya, jinsi gani unavyotakiwa kufanya na mambo gani ambayo hautakiwi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Anaelezea kabisa jambo gani unatakiwa kufanya na lipi ambalo hutakiwi kulifanya. Katika maandiko hayo yote unayapata. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndiyo kweli, na hiyo kweli ndiyo inatuweka huru. Katika maandiko utakutana na sehemu ambayo kwamba hiyo kweli inasema kwamba hiyo kweli ndiyo itakayotuweka huru. Kweli inakuweka huru. Kweli inauma, kweli inaumiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo huenda upo katika kazi zako, upo unafanya mambo yako, unaona kuliko kumwambia bosi ukweli, bora nitumie njia ya uongo ili bosi aweze kunielewa. Lakini sikiliza nikuambie mpendwa mtazamaji wangu, ya kwamba waongo wote baba yao ni shetani. Njia ya shetani kumpata mwanadamu anatumia uongo, anajua ndio kitu kirahisi. Wewe upo Ubungo, umepigiwa simu na bosi, uko wapi? Unasema tayari nipo Magomeni, naingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tayari shetani hana shida na wewe kwa sababu tayari umeshatumia silaha yake. Yeye tayari anajua wewe ni wa upande wake. Umeulizwa jambo ambalo ni jambo tu jepesi, badala ya kunyoosha maneno unaenda kona nyingi. Kona nyingi ndio shetani anazozipenda, na shetani anazipenda hizo kuzitumia ili aweze kukupata wewe. Anajua silaha ya Mungu ya kuweza kumshinda yeye ni kweli. Kwa hiyo anachokifanya, anakupa wazo la uongo ndani yako, anakuachilia wazo ndani yako, na hilo wazo wewe unalitengenezea sasa kitu cha kufanya. Unasema sasa hapa hivi mimi hapa ni kweli sijafanya ile assignment ambayo nimeambiwa nifanye, lakini nitamjibuje huyu mwalimu kwamba sijafanya? Siwezi kumwambia ukweli, lazima nimwambie mwalimu nimeshafanya, kila kitu kipo sawa. Au nimwambie bosi kwamba ile kazi ulionituma kufanya, wale watu ambao uliniambia nikutane nao niongee nao, nishaongea nao. Na moyoni mwako unajua kabisa kwamba hujaongea nao. Ni wazo la shetani limeingia ndani yako na wewe umelifanyia kazi, umekuwa mfuasi wa shetani.
Kama wewe unataka kuwa mfuasi wa Mungu, unataka kuwa wa Mungu, upiganiwe na Mungu, lazima uivae kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uivae kweli, na hiyo kweli ndiyo itakayokuweka huru. Ukiishikilia kweli, kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kweli, silaha hii ya kweli ni silaha ambayo ni ngumu sana kuiapply. Kwa sababu gani ni ngumu? Ni kwa sababu saa zingine inakufanya hata wewe uingie kwenye hatia, inakufanya hata wewe uingie katika mtego. Kwa sababu unaingiaje kwenye mtego? Wewe unataka kufanya kitu ili unaambiwa nataka unipe taarifa zako kamili, nipe taarifa zako kamili, kwamba labda wewe una uwezo wa kufanya nini na nini. Kile unachokifanya katika CV yako unaandika vitu ambavyo havipo, ili mradi kwa sababu unataka nafasi, unaandika vitu ambavyo havipo. Unajikuta umeandika kwamba mimi nimefanya kazi miaka mitatu, na experience ya kufanya kazi hii miaka mitatu, wakati hata mwaka mmoja hujawahi kuanza kufanya. Ndio kwanza umetoka chuo, ndio kwanza umetoka field, lakini unadanganya. Shetani anasema yes, huyu nimeshampata, huyu ni wa kwangu. Silaha hiyo ya Mungu inakuwa haujaiweza tena, haujaipokea. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu unakuwa mbali na wewe. Unajikuta unaomba kila siku, unasema mbona sifanikiwi? Afu cha ajabu kwamba sisi Wakristo kitu tunachokifanya ambacho ni cha ajabu, mpendwa mtazamaji wangu, unakuta mtu anaenda kumuomba Mungu kwamba Mungu, naomba unisaidie uongo wangu huu uliosema ueleweke. Seriously? Yaani mtu kabisa, naomba Mungu unisaidie nieleweke, lakini unajua kabisa hicho unachotaka ueleweke kwacho ni cha uongo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni baba wa uongo, anafanya kazi na watu walio waongo. Kwa hiyo kama hautatumia silaha ya Mungu ambayo ni kuibeba kweli viunoni mwako, lazima utakuwa upande wa shetani ambao utakuwa muongo na shetani atakuwa ameshakupata. Bwana Yesu asifiwe. Silaha yetu ya pili inasema kuvaa dirii ya haki kifuani. Kuvaa dirii ya haki kifuani. Unaipata katika Waefeso 6 hiyo hiyo mstari wa 14b. Anasema na kuivaa diraa ya haki kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Warumi 2 mstari ule wa 13 inasema, kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali wale waitendao sheria wamehesabiwa haki. Sio wale wanaoisikia sheria walio wenye haki, bali wale wanaofanya nini? Wanaoitenda. Kwa hiyo kusikia ni jambo lingine na kuitenda. Ukiitenda ile sheria ya Mungu ndio unahesabiwa haki. Unahesabiwa haki kwamba yes, huyu anastahili hiki na hiki na hiki. Lakini ukisikia tu ukisema mimi najua, mimi najua, unajua ndio umetendea haki. Maandiko yanatufundisha hapa vitu vingi. Maandiko yanatufundisha kila kitu kinachohusu maisha yetu. Hakuna kitu ambacho maandiko yametuficha. Kila kitu kipo wazi. Lakini unaishia kusema kwamba mimi najua, mimi najua, hautendi kazi. Anasema ukiitendea haki, wale watendao sheria watahesabiwa haki. Ili uwe mwenye haki ni lazima utende sheria, utende yale ambayo Mungu amekuamuru uyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya haki inakuwa amani, na mazao yake yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Hiyo unaweza kuipata katika Isaya 32 mstari wa 17. Inasema na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya haki ni amani. Ukifanya haki, unapohukumu, hukumu kwa haki. Umeletewa huyu na huyu amefanya jambo, hukumu kwa haki. Tunaweza kujifunza kwa Sulemani alivyofanya kwa wanawake wale ambao walikubaliana wale watoto wao, kwa wanawake wale ambao alilalia mtoto wake. Amelalia mtoto wake, mtoto wake amekufa. Alafu anampelekea mtoto wake aliyekufa, anambadilishia mwenzie. Na anaenda pale mbele ya mfalme, anasema bora wauawe wote. Kama sio hekima ya Mungu, Sulemani pale asingehukumu kwa haki. Ila hekima ya Mungu ilimsaidia akahukumu kwa haki.
Ili uweze kwenda katika haki, uweze kutenda katika haki, lazima uwe na hekima ya Mungu. Na hekima ya Mungu inapatikana wapi? Ipo katika maandiko. Mpendwa mtazamaji wangu, uwe mtu wa kusoma maandiko, kwa sababu kila kitu unachokihitaji kimefichika katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kuivaa dirii ya haki kifuani. Tusome tena Zaburi ile ya 37 mstari wa 28. Anasema, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki ataharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haki itakusababisha ulindwe milele, lakini ukiwa sio mtu wa haki utaharibiwa. Maandiko yako wazi, na neno la Mungu ni kweli na amina. Neno la Mungu ni kweli na amina. Kile kinachosemwa huku ndicho kilicho kweli na cha kuaminiwa. Neno la Mungu halijawahi kukosewa. Halijawahi kukosewa. Yale yote ambayo yameandikwa ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya haki sio silaha ya mashambulizi, bali ni silaha ambayo ni kinga kwako. Kufanya kwako haki inakufanya uwe na ngao ambayo ni ya kinga, adui asiweze kukupata. Adui akija, yeye mwenyewe anakuta mbona huyu mtu ni mtakatifu, anafanya mapenzi ya Mungu, anafanya yale ambayo Mungu amemwagiza afanye. Naanzaje kumpata? Naanzaje kumpata? Kila akitafuta mpenyo anakuta wewe umewekewa wigo, hawezi kukupata. Mpendwa mtazamaji wangu, zingatia kutenda haki. Ifanye haki yote ile ambayo imeandikwa, ile ambayo imeamuriwa, yale ambayo unatakiwa uyafanye, yafanye kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Itende haki yote. Hii ni silaha ambayo itakuwa kinga kwako. Adui hatapata nafasi ya kukupata, hataweza kukupata wewe, kwa sababu utakuwa umezingirwa. Ni ngao, hii ni ulinzi, umewekewa ukuta ambao adui hawezi kupenya. Adui hana nguvu ya kumshinda Mungu. Kwa hiyo akikuta Mungu yupo upande wako, hana cha kufanya. Lakini ukiwa umeachilia mpenyo kidogo, adui akishaingia, basi ana sababu ya halali na anaweza kusimama mbele za Mungu akasema, huyu hapa nafaa kumhukumu kwa sababu maandiko yanasema hivi. Shetani anajua maandiko. Kwa hiyo atasema maandiko yanasema 1 2 3, lakini huyu hapa hajayatii, hajafanya ilivyo haki, hajafanya ilivyompasa kutenda. Kwa hiyo kitu ambacho kinampasa apate ni nini? Ni maangamivu. Na maangamivu anapata kutoka kwa nani? Kwangu mimi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuitumia silaha hii pale ambapo adui wanakuinulia maudhi. Adui anaweza kukuinulia mambo ambayo yanakughadhabisha. Unapata moyo unakuwa na uchungu, unajikuta chuki inainuka. Unatakiwa utumie silaha hii. Unatakiwa uitumie silaha hii kwa namna gani? Unatakiwa uitumie kwa namna gani? Unatakiwa usimame kwenye haki. Haijalishi hawa wanasema nini. Je, kile wanachosema ni cha ukweli? Kama sio cha ukweli, hauna sababu ya kuanza ku manifest hiyo hasira. Na kwa sababu ukiachilia hiyo hasira, hasira inakufanya utoke katika mapenzi ya Mungu. Hasira sio mapenzi ya Mungu. Chuki sio mapenzi ya Mungu. Ghadhabu sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unakuwa unafanya yale ambayo Mungu hapendi. Kwa hiyo tayari unakuwa kinyume cha Mungu. Adui amekuinulia kabisa haki yeye mwenyewe. Amekuinulia hayo maudhi yeye mwenyewe. Lakini kusudi lake ni nini? Akunase. Lakini ukisimama ukisema hata kama mmesema 1 2 3, bado nitasimama katika ile kweli. Anayenijua ni Mungu na ndiye anayejua kwamba hiki na hiki kiko hivi. Sina muda wa kughadhibika. Unaanza kusimama unapambana na mtu ambaye labda kakuinulia maneno, kakufanyia hiki na hiki. Wewe tayari pale unatengeneza kitu ndani yako ambacho kile kitu kinampa nafasi shetani, anasema huyu ni wa kwangu. Tayari ashakuwa na roho ya uchungu, ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika silaha yetu ya tatu ambao ni utayari. Bwana Yesu asifiwe. Utayari. Utayari utaipata katika Waefeso 6 mstari ule wa 15. Anasema kufungiwa miguu utayari.
Tuupatao kwa injili ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Kufungiwa miguu utayari tuupatao kwa injili ya amani. Injili ni habari njema ya Yesu Kristo zinazoleta amani. Habari njema za Yesu Kristo zinazoleta nini? Amani. Injili ni habari njema za Yesu Kristo zinazoleta amani. Ukisoma Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20 anasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yale niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni agizo la Bwana Yesu kwa wanafunzi wake. Amewaagiza. Wewe mpendwa mtazamaji ni nani? Je, ni mwanafunzi wake? Je, ni mwanafunzi wake au wewe ni nani? Sisi sote ni wanafunzi wa Yesu. Agizo ambalo tumepewa ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Tunatakiwa tuwafanye mataifa yote wawe wanafunzi wa Yesu. Tunawafanyaje kuwa wanafunzi wa Yesu? Kwa kuwaambia Injili, kuwahubiria Injili ambayo ni habari njema za Yesu Kristo ziletazo amani. Kwa hiyo unaposimama ukamhubiria mtu kwa habari ya Yesu Kristo, ukihubiri matendo ya Mungu aliyoyatenda, anayoyatenda katika maisha yako, vile unavyomjua Mungu, ukimhubiria mwingine, tayari hiyo ni silaha ambayo unayo. Adui hawezi kukupata kwa sababu tayari umefanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Umesimama katika kuwa tayari. Maana inakwambia utayari, miguu yako iwe na utayari. Miguu yako isipokuwa na utayari, hata kama unasema mdomo wangu ndio unaoongea, lakini injili inapelekwa, inapelekwa. Leo utatoka hapa utaenda hapa, kesho utatoka hapa utaenda pale. Injili inapelekwa. Kwa hiyo tunatakiwa sisi sote tuwe watu ambao tunatangaza habari njema za Yesu Kristo aliyetufia msalabani, jinsi alivyo mzuri, amekuja kwa kusudi gani. Mweleze yule ambaye anajihisi ni mwenye dhambi sana, mwambie kwamba alikufa kwa ajili ya wenye dhambi, na ni furaha kwa jeshi la malaika mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu. Kwa hiyo huyo mwenye dhambi mmoja atatubu kupitia nani? Ni kupitia mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio wajumbe ambao Yesu Kristo ametupa hilo jukumu la kuwaambia wengine habari za wokovu, habari za matendo makuu ambayo Yesu Kristo ameyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kitu ambayo inakuwa ngumu sana kwa Wakristo wengi. Wakristo wengi tumekuwa watu ambao tunajihesabia haki na kuona wale wengine kwamba hawa wameshapotea, wamepotea, anayetakiwa kuwaleta kwa Yesu ni nani? Yesu hawezi kutoka mbinguni akaja kuwaambia kwamba mimi naokoa. Amemweka mimi na wewe kwa ajili ya kuambia kwamba yupo Yesu Kristo ambaye amekufa kwa ajili yako. Yeye ukimkiri kwa kinywa chako ukaokoka, unakuwa na wewe mwanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusihi mpendwa mtazamaji wangu, kuwa na ile shauku, kuwa na ile kiu ya kutaka wengine wampokee Yesu. Usichoke, kwa sababu katika kazi hii ya kuwahubiria wengine unakutana na changamoto nyingi. Unaweza ukakutana na watu hawakusikilizi, lakini sema, sema, waambie, waambie. Wanaweza kwa wakati huo wanakuonyesha kama hawakusikii, lakini ukitoka hapo wanakuja kupiga simu. Kama uliacha namba za simu utakuta, habari yako za uzima, mimi ni yule yule ambaye siku fulani mlikuwa mahala fulani mnahubiri, nilimpokea Yesu kimya kimya, nilikuwa naogopa watu. Kumbe kile ulichokipanda, mbegu ulioipanda tayari imezaa matunda.
Ila kwa sababu wewe unakatishwa tamaa na mazingira, unasema siwezi kufanya kazi hii, ni ngumu, naongea na watu wamegeukia kule. Hapana, hili ni jukumu ambalo tumepewa ili Mungu aweze kukupigania vita yako. Unashindiwa pale ambapo unasimama na wewe kwenye nafasi yako. Lazima useme habari za Yesu, waambie wengine habari za Yesu ili na wewe upate neema ya kuokolewa. Unaweza ukapiga maombi sana, lakini kama hujafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, hauwezi kupokea, hauwezi kupata majawabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nenda kawaambie wengine, nenda kwa majirani zako, waambie habari za Yesu kwa ufahamu ule ule unaojua. Roho Mtakatifu atakufundisha. Mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe namna ya kuweza kuwaambia hawa habari za neno lako. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, maana ndiye msaidizi tuliyeachiwa. Atakusaidia, atakufundisha. Utajikuta wewe mwenyewe hata kama ukijirekodi unasema, hivi ni mimi kweli nimewaambia watu habari kama hizi? Mbona sina huo uwezo? Lakini ni yeye anakutia nguvu ili ukatangaze habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika silaha yetu ya nne ambayo ni ngao ya imani. Hii tutaipata katika Waefeso 6 mstari wa 16. Anasema, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yenye moto ya yule mwovu. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yenye moto ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maajabu ya maandiko. Kwa hiyo mimi nikiwa na imani ninaweza kuzima mishale yenye moto ya adui. Unaweza kujiuliza ni nini? Lakini ni imani. Imani, imani, imani. Ukisoma Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaamini, unaamini kwamba naamini kwamba mwakani nitapata ndoa. Mfano, naamini ya kwamba ile kazi pale nitaipata. Hauioni, unasema naamini nitaolewa. Haumjui mume atakaye kuoa, haujamuona, haujakutana naye, lakini unaamini, ninaamini, ninaamini. Haumuoni, haumjui, lakini kwa imani, na imani yako inakuja kuthibitika. Unakuja kusema, mbona mambo ya ajabu? Ni imani. Unaamini nini itaamua kwamba unapokea nini. Hata kama mtumishi wa Mungu akufundishe, hata kama hivi leo ambavyo ninakufundisha, kile unachokiamini ndicho utakachokipokea. Haupokei kitu ambacho huamini. Umeombewa ukaambiwa ufanywe kuwa mzima. Kama haujaamini, hauwi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hauwi mzima kwa sababu tu umeambiwa uwe mzima, ila inatakiwa connection kutoka kwa yule anayetamka, na wewe imani yako inapokeaje? Mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka mingi aliamini moyoni mwake akasema, nikienda nikigusa vazi tu la pindo lake, mimi nitakuwa mzima. Na ndivyo ilivyotokea. Kagusa pindo la vazi la Yesu. Yesu anasema kuna nguvu imenitoka kule, damu zinakata. Watu wanashangaa, nini haya mambo, mbona hayaeleweki? Lakini huyu mwanamke aliamini. Haikuwa kazi ya Yesu kumponya, ila ilikuwa ni imani yake ndio iliyomponya. Tumesoma maandiko mengi ambayo yanasema imani yako ime nini? Imekuponya. Mtu ameamini, ameamini kwamba ukitamka tu neno, mimi naamini kule ndugu yangu anapona. Naweza kukupa mfano mmoja. Kuna rafiki yangu mmoja hivi, tulikuwa tu marafiki wa karibu, hatuwasiliani sana, lakini utakuta siku anakupigia na kueleza jambo lake. Nasema huyu mtu mbona hatupo close, na yani ananichukulia zaidi ya rafiki yake. Lakini kumbe mwenzangu nilikuwa sijawahi kugundua kwamba kule kumbe mwenzangu kila wakati anaponipigia simu yupo labda ameshushwa moyo, yupo kwenye wakati ambao sio mzuri. Yeye ananipigia simu kusikiliza neno langu moja nitakalomwambia.
Hata nikimwambia tu Mungu akubariki, yeye kule kumbe anapata mpenyo. Sikuwa nimejua mpaka siku alivyokuja kunishuhudia. Akaniambia huwa mimi madam nisikufiche. Yaani mimi kuna kitu ambacho hata nikipita kwenye wakati gani, ninajua kwamba nikikupigia simu, nikikuambia, hata kama nisipokuambia jambo hilo, nikikusalimia tu, najua kuna maneno ambayo utatamka kwangu na ile kitu itakuwa sawa. Hata kama nikiwa napita kwenye wakati gani na naona majawabu. Nilikuwa tu sikuambii. Nikasema kumbe. Akasema basi Mungu atukuzwe. Kwa yule anaamini kwamba nikimpigia huyu dada simu, alo, Bwana Yesu asifiwe, amina za uzima, unaendeleaje? Niko salama, mambo yote yako sawa, yako sawa. Aya, ubaki salama, Mungu akutunze. Basi yeye kule kuna kitu anapokea. Sijaomba kuhusu hitaji lake, tumesalimiana, lakini anaamini kwamba huyu mtu neno lake atakalolitamka litabadilisha atmosfea yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ni silaha itakayokusaidia wewe ushinde vita. Ili uweze kumshinda shetani, una imani. Shetani anaweza akakuinulia maswali, akaanza kukuuliza maswali. Hivi unasema Mungu wako anaweza? Mbona sioni kama Mungu anakutendea? Ona hivi, ona hivi, anakuonyesha madhaifu ya pale, mwambie mimi natazama kule. Natazama kule. Hapa sijali, hii ni njia ambayo mimi napita. Kwamba nitavukaje hapa sijui. Lakini kwa sababu nina sehemu ninaenda, hapa ni lazima nivuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuwa mtu wa mashaka mashaka. Mashaka anayatumia shetani. Hiyo ni silaha ya shetani, hofu na mashaka. Akishakuwekea ile hofu, hauna nguvu tena ya kupokea. Kwa sababu mtumishi wa Mungu kasema utabarikiwa unapotoka na unapoingia utabarikiwa. Wasema hivi huyu kwa maneno mepesi mepesi tu eti mimi nitabarikiwa. Inakuja kujaje? How? Inakujaje eti mimi nibarikiwe kwa neno dogo hivyo? Potelea mbali. Na inakuwa potelea mbali kweli. Shetani anasema yes, nimempata. Huyu ni wangu na atabaki kuwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuwa mtu wa mashaka. Hofu na mashaka ni za shetani, na anazitumia sana ili kuweza kuangusha waamini. Ukishakuwa na hofu juu ya Mungu wako, hauna imani tena. Unaanza kusema kweli Mungu aliniponya malaria, lakini hii kansa sijawahi kusikia. Sidhani kwamba huyo Mungu anaweza akaniponya. Mpendwa mtazamaji wangu, umetia mashaka, mashaka ambayo yamefanya Mungu asitende kazi. Mungu hashuki mbinguni kukutendea, anahitaji connection kutoka kwako. Wewe ndiye unayempa njia ya yeye kukutendea ama asikutendee. Hakuvamii, anataka ridhaa yako. Muamini, muamini, muamini. Narudia tena, muamini bila kujali kwamba inagharimu nini. Muamini. Kuna watu watakuona kichaa. Wewe unaaminije mambo kama haya? Huna mia mfukoni, una chochote, alafu unasema mimi naamini kwamba kitu fulani kile nitamiliki. How? Hivyo utakuwa una akili? Wewe ni kichaa kweli. Hata wakuite kichaa, lakini amini. Wewe unajua kwamba hii ni silaha. Shetani hawezi kukuyumbisha kwa sababu atajua kwamba huyu mtu nitamyumbishaje wakati anaamini kile anachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ziko nyingi sana, lakini kwa leo tutaishia katika silaha hii ya nne. Lakini kuna silaha ambayo inaitwa chepeo ya wokovu. Hiyo pia ina mapana yake. Kuna silaha inayoitwa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, bado ina mapana yake. Tutaendelea kujifunza na kujifunza zaidi. Saa hii ninataka tuombe pamoja. Ninataka tuombe pamoja. Tuombe kwamba Mungu atupe neema tuweze kusimama katika nafasi zetu. Hatuna kazi nyingine ya kufanya. Tukishasimama katika haya, Mungu anatupigania. Lakini usiposimama katika haya utastruggle. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako pale ulipo, twende mbele za Mungu tukaombe. Siku hii ya leo tutaenda kuomba tukimshukuru Mungu kwa kutukumbusha kwa habari ya silaha za vita vyake. Kokote kule ulipo, Omba na mshukuru Mungu kwa kina, kwa sababu ukweli ulikuwa unasikia haya maandiko, lakini unaweza ukawa ulikuwa usimami katika nafasi yako. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kumtumia huyu mtumishi kunikumbusha habari ya silaha hizi ambazo natakiwa kuzitumia ili niweze kushinda vita hii inayonikabili. Twende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunasema asante kwa uaminifu wako. Asante e Bwana kwa ajili ya mpendwa mtazamaji huyu ambaye kuanzia mwanzo hadi mwisho amekuwa pamoja nami. Jehova, ninakutukuza kwa kuwa ametega masikio yake, naye amesikia habari ya neno lako, amesikia yale ambayo umesema kupitia neno lako, yale yote yaliyo siri zilizofichika katika neno lako. Baba, tunakushukuru. Asante kwa kutukumbusha sote kwa pamoja kwa habari ya silaha ambazo zinatupa sisi kushinda, silaha ambazo umetupa sisi ili tuweze kushinda. Baba, asante kwa ajili ya silaha hizi nne ambazo tumezichambua kwa kina. Jehova, tunakushukuru. Asante kwa kuwa utatupa uwezo na kutuwezesha namna ambayo tunaweza kuzitumia hizi silaha na zikaweza kutusaidia katika kushinda vita vyetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mfalme, asante kwa ajili ya neema hii. Asante Bwana kwa ajili ya msikilizaji huyu. Asante Bwana kwa kuwa umempa neema ya kusikia. Bwana, mpe neema ya kutendea kazi, asiwe msikiliaji wa neno tu, bali awe msikiaji na mtendaji wa neno katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Jehova, asante kwa kuwa utaachilia neema. Asante kwa kuwa utaachilia uweza. Asante kwa kuwa utatupa nguvu ya kuyaelewa maandiko na kuyachambua kwa kina, hata iwe ya kwamba tukaweze kushinda vita dhidi ya yule mwovu ambaye anatuandama siku kwa siku, katika jina la Yesu Kristo. Riko saya karaborinde rebosika reka saya karaborinde rebosaya riko saya karaborinde rebosika. Asante Yesu. Asante Mfalme, asante Mtakatifu wa watakatifu, asante Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Asante Bwana, asante Mfalme, asante kwa kutufundisha Baba. Tumesikia, tumesikia e Bwana, tumesikia e Bwana. Tupe neema ya kuyatendea kazi, tupe neema ya kuyafanyia kazi katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tupe neema ya kuyafanyia kazi yote katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tupe neema e Bwana, tupe neema e Bwana, tupe neema e Bwana, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Ombi letu la pili, tutaenda kuomba tukisimama katika silaha hizo, kwamba hata tunapoenda katika maombi yetu Mungu apate majawabu, kwamba Mungu atupe neema ya kusimama katika silaha hizi, ili hata tunapoenda mbele za Mungu maombi yetu yapate majawabu. Sikia mpendwa mtazamaji, ya kwamba usijidanganye kwamba wewe ni muombaji sana, unaomba sana. Ukiwa umetoka nje ya hizi kanuni, maombi yako hayana maana, haupati majawabu kwa sababu haujasimamia haya mambo, na yanatesa Wakristo wengi. Kwa hiyo mwambie Mungu, nipe neema ya kusimama katika hizi silaha ili iwe ya kwamba maombi yangu yapate kibali mbele zako. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, asante. Asante kwa ajili ya silaha ambazo umetupatia, ambazo Bwana umetupatia sisi kama watumishi wako, ambazo tunazipata katika Waefeso 6. Bwana, tunakushukuru. Jehova, asante kwa ajili ya silaha hizi. Tupe neema e Bwana ya kuziishi, tupe neema ya kuzifanyia kazi, tupe neema ya kuzifanyia kazi katika jina la uweza la Yesu Kristo. Hata iwe ya kwamba tunapozifanyia kazi maombi yetu yakazae matunda, maombi yetu yakapate majawabu. Tunaposimama kuvipiga vita, tukapigane vita tukiwa tuko upande wa Mungu na wala sio upande wa adui. Tupigane vita tukiwa upande wako Bwana Yesu na wala sio upande wa adui, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tupe neema hiyo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tupe neema hiyo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tupe neema hii katika jina la uweza la Yesu Kristo. Katika jina la uweza la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Saa hii weka mikono yako kifuani mahala pale ulipo, popote kule uliko, weka mikono yako kifuani. Tutaenda kuomba pamoja. Nitaenda kukuombea. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante e Bwana kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye kutokea mwanzo wa kipindi amekuwa pamoja nami mpaka saa hii. Jehova, ninakutukuza kwa ajili yake. Asante Bwana kwa ajili ya neema ya pekee ambayo umempa kusikia habari ya neno lako. Asante Bwana kwa kuwa umempa neema. Ndivyo ninavyokuja mbele zako nikisimama kinyume na kila nguvu inayomzuia yeye kuelewa elimu ya neno lako, kila roho inayomzuilia kuelewa neno lako, nasimama kinyume nayo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ipo roho ile, yupo adui yule ambaye anasimama kinyume na maisha yake ili asiweze kuelewa neno lako, neno ambalo litamuongoza na kumfanya kuwa mshindi daima. Anashindwa kuzingatia katika maneno yako. Leo hii ninasimama kinyume na nguvu hii katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni mwanadamu, ikiwa ni genge lolote la uovu ambalo limesimama sirini kwa ajili ya kunuiza yale yaliyo ya uovu, ya kwamba huyu tunamfarakanisha na Mungu wake kwa namna ya kwamba hataweza kusoma neno, hataweza kuelewa neno la Mungu kwamba linasema nini, hata akisoma hataelewa, hataweza kuyaishi yale yote ambayo ameyasoma. Bwana, ninasimama kinyume na uadui huu. Ikiwa ni genge la uovu, nimesimama katika madhabahu hii ya maombi, ninasimama kinyume na genge hilo, lisambaratishwe kwa moto wa Bwana, lisambaratishwe kwa moto wa Bwana. Mpendwa huyu akaachwe kuwa huru, akifuatilia yale yote ambayo Bwana umeachilia kama uzawadi kupitia katika kitabu ambacho ni Biblia. Bwana Yesu, ninakusihi kwa wingi wa uaminifu wako kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye ametega sikio lake kunisikiliza. Bwana, usimpungukie. Acha silaha hizi ambazo umeziachilia kwa ajili yetu zikamtendee kazi, zikatende kazi katika maisha yake, zikatende kazi katika maisha yake. Ukampe neema ya kuzielewa na kuziishi katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mpe neema ya kuzielewa na kuziishi katika jina la Yesu Kristo, hata iwe ya kwamba asiwe upande wa shetani, bali akawe upande wako wewe uliye Mungu mwenye enzi yote, wewe uliye Mungu mwenye vitu vyote, wewe uliye Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Baba, wewe uliye mpiganaji hodari na mwamba usiyeshindwa na jambo lolote, asante kwa kuwa Bwana utamtendea yale ambayo hapana mwanadamu anayeweza kumtendea. Utamsimamisha katika nafasi yake, utampa kuvuka katika kila ulio mtego wa adui, utampa kuvuka katika kila lililo wazo la adui, wazo lolote ambalo adui anaachilia katika ufahamu wake ili alifanyie kazi. Ninasimama kinyume na mawazo yote ya adui katika jina la Yesu Kristo. Kila sauti za adui, kila sauti za adui ninasimama kinyume nazo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Hazitapata matokeo yake, hazitapata matokeo yake katika maisha ya msikilizaji huyu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utakuwa pamoja na mtumishi wako huyu atakavyoendelea na vipindi vingine vinavyoendelea, akiendelea kufuatilia, akiendelea kufanya kazi zake, utakuwa pamoja naye na wala hautampungukia kwa neno liwalo lote, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Mungu amekuwa mwema na mwaminifu kwetu. Tumejifunza, tumesikia habari ya neno lake na tumeomba kwa pamoja. Ninamwamini Mungu ya kwamba hata kuacha wewe uliye msikilizaji wangu. Unavyoendelea kusikiliza vipindi vinavyofuata, unavyoendelea kufuatilia, Mungu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe daima katika jina la uweza la Yesu Kristo. Sisi tunapatikana Mbezi kwa Msuguli, ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Facebook tunapatikana ENCC Mji wa Bwana. Andika tu ENCC Mji wa Bwana utatupata, utapata vipindi vingi. Nenda Instagram, andika ENCC Mji wa Bwana. Nenda YouTube, andika Hebron Media, utatupata huko na utapata mengi ambayo yatakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha katika madhabahu hii ambayo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Karibu na Mungu akawe mwema katika maisha yako. Ni mimi mtumishi wa Mungu Maria Godfather Grayson wa ENCC Mji wa Bwana. Karibu, endelea kutufuatilia. Ubarikiwe.